Aya hii ilimshukia Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam Makka, Suratu Yunus. Aya hii imeshuka kwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, na Mtume sallallahu alaihi wasallam amewasomea na kuwafundisha masahaba na akawafafanulia masahaba nini maana yake, nini muradi wake. Na masahaba walikuwa wakizifanyia kazi aya za Qur'an, hawazipetuki aya 10 isipokuwa wamezisoma na wamezielewa na wamezifanyia kazi. Sasa suali ilipokuja faliyafrahu, walifanyia kazi vipi? Ndio hivi wakina Ibn Mas'ud, akina Abu Bakar, kina Umar na Uthman na Ali na Talha na Zubair na Sa'd na Sa'id na Abdurrahman bin Auf na Abu Ubaida, kina Bilal na wengineo, walitoka na ngoma barabarani wakipiga wakidunda huku wakicheza kwa sababu faliyafrahu. Wapi ilitokea jambo hilo? Mahali gani? Kitabu kipi? Tafsiri hii umeitoa wapi? Tusogee mbele kidogo. Haya, labda wakati wa Mtume swalla salam alikuwa haiwezekani ajisifu na maswahaba wamsifu mbele yake. Si kweli. Hakitonde hivyo hivyo, maswahaba wameondoka, tabi'in mbalimbali walikuwa kina Al-Hasan Al-Basri, kina Sa'id, kina Ibn Jubair na wengineo katika tabi'in, kina Qatada, kina Zuhri, kina Rabi'a ibn Abdurrahman na wengineo wengi katika tabi'in, kina Nafi' Maula bin Umar. Ni lini walitoka na ngoma wakipiga wakisherehekea siku ya kuzaliwa Mtume sallallahu alaihi wasallam? Kwa sababu Qur'ani iliwaambia faliyafrahu. Kama wao hawakufanya hivyo, pengine walishughulishwa na mambo. Wako wapi kina Imamu Dar al-Hijra, al-Imamu Malik, kina Layth bin Sa'd, Abdullah bin Wahb, Abdullah bin Mubarak, Sufyan al-Thawri, Sufyan bin Uyayna na wengineo katika aima waliokuja baada ya tabi'in? Wapi walitoka na ngoma barabarani au misikitini wakadunda midundo wakicheza kwa sababu faliyafrahu? Kama wao walishughulishwa, wako wapi kina Imam Abu Abdullah Muhammad bin Idris al-Shafi'i na kundi la wanafunzi wake, kina Ahmad bin Hanbal, kina Za'farani, kina Rabi' bin Suleiman al-Muradi, kina Al-Buwaiti, Al-Muzani na wengineo, na maimamu waliokuja baada yao kina Al-Bukhari, kina Muslim, kina Abu Daud, As-Sijistani na At-Tayalisi, kina Ibn Majah, kina An-Nasa'i, kina Tirmidhi, wako wapi na kauli yake faliyafrahu? Je, na wao walitoka na midundo barabarani wakiimba kwa kuwa faliyafrahu? Sasa imma itakuwa nyinyi ndio mna makosa au wao wana makosa, kwa sababu hawakutekeleza ule wajibu wao wa amri ya faliyafrahu. Sasa lazima tulipembue jambo hili, tutafute kwamba nani kakosea katika hawa, ni wale au hawa. Al-Imamu rahimahullahu ta'ala anasema hawa wenye kauli zenye kukhalifiana mwenendo wa salaf ndio wanastahiki kuwa wamekosea. Billahi alaikum, je, yule aliyeshikamana na mwenendo wa hao tuliowataja kwamba huo ndio mwenendo wao, hawakuwa wakifanya ambavyo mnafanya nyinyi, na wale wengine wakashikamana na mwenendo wa watu hao, hao wana haki ya kuhimidiwa au kusema vibaya? Sisi tukiamua kwamba tutakwenda mwenendo waliokwenda nao aimma, mwenendo waliokwenda nao tabi'in, mwenendo waliokwenda nao masahaba, hawakuwa wakiyafanya hayo, nani anastahili kutulaumu sisi? Kwa msingi upi? Kwa nini nyinyi msio ndo mnastahili kulaumiwa kwa kuwa mmelifanya jambo ambalo halikuletwa kwenye kitabu wala katika sunna, wala hawakulifanya as-salafu salih?